Fantastic. The JoFa Media, Charles Msambielengelela nakutana ELOCO:KIBEMBE ambaye ni CEO wa Kuza Timu. Okay, ni kikundi cha tamthilia ya uigizaji kambini Nyarugusu. Na wanafanya vizuri sana, wana takriban ngoma zao tuseme filamu 6, lakini zingine nafikiri zipo nyuma pazia. Karibu kiongozi, habari ya saizi?
Salama sana.
Hebu taja majina yako kwa ufasaha.
Kwa majina ya kuzaliwa naitwa Daniel Kilozo.
Daniel Kilozo.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Ndani ya Kuza Timu wewe ni nani?
Mimi ni mwenyekiti.
Mwenyekiti, eh?
Yeah.
Okay, watu wangetaka kujua safari yako ya sanaa ilianza wapi na mpaka hapo ulipo.
Siku zote sitokaa na nasahau kusema hivi kama tasnia yangu ya sanaa ilianza toka nilivyozaliwa tu. Yeah.
Siku ya kwanza ukuja kugundua una kipaji hicho ilikuwaje?
Okay, mimi siku ya kwanza nilivyogundua mimi nina kipaji cha kuigiza ilikuwa ni mwaka 2012 13. Ndo wakati ambao nilipotambua kabisa kumbe na mimi nina kipaji ndani yangu.
Ilikuwaje?
Ya, ilikuwa ni siku fulani shuleni, hivyo mwalimu alikuwa akipita kwenye darasa, alikuwa akiorodhesha zaidi sana wale ambao watakaojitolea kuperform siku ya matangazo.
Yeah.
Ya, nikajikuta na mimi pia wamenitaja bila hata kujitaja.
Kipindi hicho anasema poem eti.
Ya poeme. Ya poeme. Wakati huo tukaingia kwenye mazoezi na tukafanya vizuri mpaka mwalimu akaja kunipatia zawadi, maana nilifanya kitu ambacho walikishangaa sana.
Unasema walikutaja wewe haujajitaja mwenyewe. Nini kiliwasukuma au waliona nini kwako mpaka wakafikia hatua kukutaja?
Vizuri. Wakati nilipokuwa kwenye shule la msingi nilikuwa ni mtoto ambaye anapenda zaidi sana utundu utundu sana, yani kuchekesha darasani, yani vitu kama hivyo. Sasa kwa hicho kitu kilichotokea na pointi kuu zaidi sana wakaja kutizama kabisa Daniel pia huyu anaweza akatusaidia kwenye nafasi fulani. So na mimi nikajisikia kabisa kama surprise. Mwalimu akasema eti wewe utatusaidia, tutakutana kisha kutoka darasani hapa. Ya ndo ulikuwa mwanzo hapo, naweza nikasema mwanzo.
Safi sana.
Yeah.
Nani alikupusha, aliyekusukuma katika kazi na kuja kuipenda zaidi?
Ya wakati nilivyokuwa huko shuleni niliendelea na masuala ya shuleni, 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 shuleni. Ya nilivyoingia kwenye kidato cha pili secondary school na nikakutana na rafiki yangu pia, ndiye alinipeleka kwenye sanaa sasa ya jamii. Ya kutoka shuleni akanipeleka jamii sasa kuanza kufanya nini kazi za jamii. Ya, yani shule tulikuwa tukifanya kishule shule, lakini nilivyotoka shuleni nikaenda sasa ya ndo kundi kama kawaida hizi ambazo tunaziona kwenye mtandaoni, ya ndo hivyo. Ndo hapo ulipokuwa mwanzo wa mimi kuingia kwenye sanaa hizi za kijamii, na aliyenipushi zaidi sana ni rafiki yangu. Ya ndo huo mwaka ulikuwa kama ni mwaka wa 2013 12 hivi kama sijasahau. Ya kondo.
Okay. Tokea kipindi hicho ulitamani uje kuwa kama nani katika maisha yako yote ya sanaa?
Ya katika maisha yangu ya sanaa nilitamani nije kuwa mtu mkubwa kama gisi watu wengine wanavyokuwa. Na kitu ambacho kilichonivutia zaidi sana kisanaa ni zile historia zaidi sana za kusema eti sijui umeumbwa kwenye familia maskini, lakini unapokuwa na kipaji ndani yako, hicho kipaji kina uwezo zaidi sana wa kukulisha na kufanya uwe tajiri. Kwa wengi zaidi sana wamefaidika na wamefanikisha kupitia sanaa ya maigizo. Hicho kitu ndicho kilichonifunza mimi, yani nikapata fundisho kutoka kwao.
2013, 2012 ni filamu zipi ambazo kipindi hicho ulikuwa na tamaa, ulikuwa unapendelea kuziona?
Kwa kipindi hicho sijafanya filamu, ila nilikuwa ni mtu tu wa mazoezi, nilikuwa mtu wa benchi tu. Ya, ila sikufanya yani mimi nilikuwa nikipenda kwanza, mimi msingi wangu nilijijengea, napenda sana zoezi toka 2013 12 hadi 2000 huku 2019. Maana 19 ndo filamu yangu ya kwanza kutoka, nikaanza kufanya sasa tasnia ya kwenye video ya, lakini kipindi hicho nilikuwa nikifanya mazoezi tu basi. Ya.
Msanii yupi ndani ya Tanzania ambaye alikupendeza zaidi?
Ndani ya Tanzania marehemu Steven Charles Kanumba, marehemu pamoja na Gabus Gamba. Ndio.
Nini ambacho kilikusukuma? Kwa sababu kuna vitu ambavyo walikuwa wakifanya vikawa vinakupendeza kwa upande wako.
Kwanza stori zao zilikuwa zikijaa zaidi sana mafunzo, zilikuwa zikifunza yani ukitizama story unapata hisia fulani. Yani hicho kitu kilikuwa kikipendezwa zaidi sana watu wengi, na kitu ambacho kikishapendwa na watu wengi ni kitu kizuri pia. Hata na mimi pia nilikuwa mmojawapo wa watu hao wengi ambao walikuwa wakivipenda sana. Yeah.
Haya bwana Elocho, vizuri sana. Sasa hivi mna kazi ngapi?
Hivi tuna kazi sijakuelewa.
Kazi ambazo mnazozifanya au filamu zile ambazo tayari zimekwisha kuwa na zile ambazo mnazo mkononi ni ngapi?
Okay. Naweza nikahesabu hizi za siku hizi mbili tatu, yani kwa mwaka mzima hapa naweza nikahesabu tumefanya filamu takriban 7 hivi kwa 6. 7 nisipo sahau zaidi, yani ni 7.
Kasi kubwa sana hiyo.
Kazi kabisa.
Hatari.
Yeah, hatari.
Management ipo fresh.
Yeah, management is fit.
Nasema siku yako au tuseme mwaka ambao ulianza kuonekana kwenye social media ilikuwa ni 2019. Filamu ipi ambayo ilikutoa zaidi na ambapo hutakuja kuisahau katika maisha yako yote ya sanaa?
Filamu iliyonitoa mimi. Filamu kwanza iliyonitoa mimi ni Losombo. Losombo.
Ulicheza kama nani?
Mimi nimecheza kama mume wa mtu. Yaani mimi nimecheza kama starring. Yeah, mume wa mtu mle. Mume wa Dorcas. Yeah.
Oh,
Doro. Nikilolya lusuku nalo ubwela nibwe na uunda manga ono ntema. Na ubweli ni butona mona na lono lusuku ni olonde na ubweli ni nga. Yani jibu. Lusuku na olonde yanja yanjolo ula ni olonde. Bini i omona sasa. Ine na uunda na nishimutaka ubiwane maji.
Hata uonjwa kwe. Kila usiku nose wangonda mabo ongana wangonda mabo ongana wale wakitangonga kwanza hata kama tona ibwayo bijibu tangonga kwanza. Ubiwaeta Iyonga wike bi.
Iyonga. Iyonga tena bashida ekyo maeleta mana kolwa no o.
Andanga oketa okyo balonge maisha mitegemea maele.
Ulitaka watu wabadilike nini baada ya kutazama ile movie?
Kwanza filamu yenyewe ilikuwa ikifundisha kuhusiana na watu kutokujua kabisa kama moyo ukichagua sehemu ndo hapo hapo ndipo ulipochagua. Yani movie ile ilikuwa inataka kumaanisha yani mimi kama Starling, mimi kama mme, yani nilitokea kumpenda mwanamke ambaye tayari alishazaa watoto wawili kwao, nikampenda, lakini mama yangu akampinga, akamchukia na kusema eti bado mimi ni kijana, sijawahi kuoa, kwa nini niende kumuoa mwanamke ambaye alishazaa watoto wawili kwao? Itakuwa ni impossible, tabishiwezekani.
Walisema ni ile lugha ambayo wanatumia mtaani kwamba ulikombolesha.
Hey.
Akakataa kabisa.
Ya ndio hivyo, yani mama akapenda, yani akapenda mimi nifanye nini? Niende kumchukua mwanamke ambaye anaendana na mimi rika moja, yani sijaoa hajaolewa. Lakini sasa mimi moyo wangu tayari nilishampenda. Ya ndo ilikuwa ni chui chui na nini wanasema, si chui na paka. Ya kondo hivyo vitu vikawa kama hivyo.
Mwisho sasa ikawaje?
Mwisho maamuzi yangu nilisimama mimi kama mimi, nilifata mapigo ya moyo, pia nilifata maamuzi ya moyo wangu. Uwezo ukanichagulia sehemu ambapo mimi sipendi, kwa ikabidi mimi ni force. Kama mama alikuwa apendi, ikanibidi nijitenge naye. Ya, lakini mama aliyetoka huko Kongo ndiye aliyekuja huku na kumpatia kidogo zaidi sana elimu, akatuunganisha, akaniomba msamaha, nikamsamea mama yangu, basi tukaishi kwa amani. Ya, kondo hivyo.
Hiyo picha ilitaka kufunza akina mama nini? Ilitaka kuwafunza kitu gani?
Ya kuzaa watoto wawili nyumbani sio kwamba mtu ndo amezwenga. Tizwenga bo. Naye yule mwanamke ana haki ya kupata malezi, naye ana haki ya kupenda, naye ana haki ya kupendwa. Mama zetu wajue mtoto akipenda mwanamke, akimpenda kwa moyo umoja, basi umwache pia ampende na waendani, kwa sababu kwanza 100% ndoa ambazo ni za kuchaguliwa zaidi sana, epukana kwanza upate lawama, kwa sababu yani baadhi ya vitu au matatizo yanaweza katokea ndani ya ndoa, Lawama zote zikaja kwako wewe mama. Kwa unatakiwa ufate maamuzi ya moyo wa mtoto wako. Unatakiwa ufate upendo, moyo wa mtoto wako unalenga sehemu gani? Unapenda mwanamke yupi? Na wewe unatakiwa zaidi sana uchangie na yani umuunge mkono. Kwa ndo hivyo kiufupi.
Kwa vijana na wenyewe ulitaka kumaanisha kitu gani kwa vijana? Na wenyewe wabadilike nini? Wajifunze kitu gani kutokana na hiyo movie ya Losombo?
Ya, kwa vijana walio wengi wanasema eti sijui mimi siwezi nikaenda kuoa mwanamke ambaye alishazaa watoto wawili. Kwa upande wa mwanaume. Yani upande wa mwanaume ukishampenda mwanamke usiangalie kabisa ana vitu vingapi, ana madhaifu mangapi ambayo unaweza ukayataja, hapana. Ukishampenda, yani upendo kwanza ni kitu ambacho kinachofunika nini madhaifu yote. Ya, kwa nataka kulenga zaidi sana kwa vijana niwafundishe kuwa moyo hauchagui. Ya, moyo hauchagui. Na penda pale ambapo unapopendwa. Ya, kwa ndo hivyo.
Okay, safi sana, maneno yako yanazidi kunipatia upako fulani hivi. Hata na mimi tutajaribu, tutaangalia jinsi ya kufanya.
Yeah.
Okay, ngoma nyingine bado ambayo ikingali mpya ni ngoma ipi? Maana hapo ulinitumia trailer fulani hivi. Sijui na Dina, sijui nani, kama vile mfano umeoa wanawake wawili hivi.
Yeah.
Nikifuata vizuri ile movie.
Ya, movie ile inaitwa Bokomba.
Bokomba.
Ya, Bokomba.
Kwa nini Bokomba?
Bokomba ni mtu asiyezaa.
Tasa.
Yani tasa.
Yeah.
Ya, ni mtu asiyezaa, yani maana yake tasa. No.
Bino bitigile.
Weekend bino motokota bino.
Ibachobocha muno inguru wakware ye mbaka bechuto kyo ulya.
Byachangana. Ngwakware na matamba, tumona matamba.
Na makyako.
Na makyako.
Na makyako nicho wazete ngwe bachote ngwe nguru wakware etele nguru wakware ekyo ba abululu mangeta na makyako.
Ebe bulolo so bokeme. Ebe bulolo.
Lakini ni iki yoshite obora te.
Ora ba mlenge na mwangenge mapishi mabisa shibi umanye o kitakweme. Na yo ambisho ni yanjanja bi.
Kwani na wanja nga ukyote abyangene mangeta bachana bose bamugeze. Na tumia
Na kwa nini tupange Bokomba? Ndivyo ilivyokuwa ikizungumzia filamu ile Bokomba. Yeah.
Story ilikuwaje?
Yeah, story ilikuwa
Hebu tupate kwanza story.
Okay, story ilikuwa mimi nimeenda kumuoa mwanamke, tukaikaa naye ndani ya nyumba, tukafanya naye miaka 3, azai hata kutapika tapiki, Ya, hata kichefuchefu.
Hata kichefuchefu.
Sasa hapo hivi mimi nilishakuwa na shauku ya kupata mtoto. Ya, ikabidi mimi nimsumbue na nimuombe ruhusa.
Wane machi nishimuona. Nishimuona. Ukwatele chini. Uruswine ni bote nonge machana. Na angenga unamona byaki maosa olondele ni machana woso olyo unishibote nake. Nani iki na waidia yani ukyumba chana na bota no upanga babe china no upanga Dorcas na onda manga shina ushika uwatele chini na ona. Lumba kakazi bitumuisha na mya muzidi ikelelela yani sukuchi muzidi ya. Bana ndi bose ba yani ipindi bino basheki na bana takriban hata bana babili bana basatu. Ishimuona. Uwatele chini yani wane machina onda manga na nike na onda wane mtema wose. Wane bulamu bose nolama nobe Dorcas.
Kwa hiyo inakuwa ni vigumu zaidi sana kwa kumuomba mwanamke, mke wako, hususan mke wako, unamwambia eti niruhusu nikazae nje. Hiyo ni vigumu. Ya, lakini nikachukua kwa sababu ni shauku ambayo tayari ilikuwa inaanza kunisumbua, ninahitaji mtoto. Basi nikamuomba, lakini akakataa, ikabidi mimi niamue kama mimi. Ya, Ya.
mwanamke wa mwanaume.
Ya, nikaenda pembeni, yani nikamtafuta mwanamke wa kuzaa naye. Ya, ndo huyo anaitwa Dina. Ila mke wangu alikuwa akiitwa Dorcas.
Kiungwa, makenekene untema.
Usingo vile makenekene.
Walumi. Au yake rouge bezi. Bino bile malo alo ulekela meshi.
Mama.
Kaloleka. Mama kiba ukubali manga.
Ati we.
Manga sana.
Aweke nasangana na ma yani akiwa ma serious serious na sio ete yake serious.
Kama na ole mwe.
Mtu anapikwa kofi tu.
Ba pe matake wa bibi ndole mwe.
Dina wike no ulushila mikwaju.
Niko tena tena mimi ndoshila mikwaju na tuko ndoshila mango atangolo sha epo.
Ah ah, no.
Na misi mikwaju suko mwanga shimwe.
Nikyo unda mikwaju manga ila no ya o isuno. Lala buchikwa na njo abakalo.
Yo shilenge sasa unachikwa ndo shikala na.
We.
Ah, bile ni bakubwa vya bile ule. Andi na bile.
La na ke kwanza la kwanza na chicho story. Yani leki tisa kino ete ufuraha ushumu ichino ete uzuri.
Safi sana. Bila shaka mtazamaji wa The JoFa Media umekwenda kupata mengi sana kutoka kwa bwana
Elocho.
Okay. Majina hayo ni kama jina la Elengelela. Okay, vizuri sana.
Yeah.
Hii nje na kazi yako hii ya uigizaji, una kazi zingine zipi ambazo wago unaweza?
Mimi nashona baba. Nashona mimi, yani mimi ni sheria.
Suti hizo unazipiga vizuri sana.
Ah, suti nazipiga sana. Yeah.
Vizuri sana.
Yeah.
Poa sana. Siku ya kwanza ulivyoanza kufanya kazi zako hizo, familia yako ilikuchukuliaje?
Familia kivile wanasema eti mtu anapoamua kufanya kitu chake zaidi sana kuhusiana na masuala yetu ya uigizaji, changamoto hazikosi ndio. Japokuwa familia iliongea, lakini sio sana. Mwishoni ilikuja kuelewa. Yeah, mwishoni ilikuja kuelewa. Lakini kitu ambacho babangu alikuwa akinisihi zaidi sana nisome. Kama nitaendana na hivyo, lakini nisisahau kusoma. Shule kwanza, mengine baadaye. Yeah.
Familia yako ilikuwa na mchango gani katika mustakabali mzima huu wa kazi yako ya uigizaji?
Ushauri.
Ushauri.
Ushauri tu. Yeah, ni kitu kikubwa zaidi sana katika maisha yangu ambacho kilinijenga hadi leo. Yeah.
Vizuri sana. Mpaka sasa hivi kuna ngoma zipi ambazo zipo mezani?
Yeah, tusubirie tu ngoma mpya zinakuja muda si mrefu. Ni ngoma hivi kokoko cheke omeza vipi chimulekelele Isaka.
Nini kinasababisha ucheleweshaji?
Ya unajua hatuwezi tukaposti kitu ambacho kwanza nyingine bado ipo on trend. Ya tunasubiria kwanza hii iishe afu zingine zifuatishe. Ya maana hiyo inawezekana kabisa, lakini sio mambo ya uzazi tunajifungua mapacha. Yaani sisi tunajifungua mtoto mmoja mmoja. Ya na ikiwezekana Mungu akitujalia basi tunajifungua mapacha mbili mbili.
Okay.
Yeah.
Okay, safi sana. Kwa kuja kutoa filamu moja huwaga inawachukua muda wa siku ngapi?
Sisi ya kwa kutoa filamu moja ya inatuchukua muda hata wa mwezi. Ya mwezi mzima tunatayarisha.
Inaonekana hizo filamu ambazo mnakwenda kama vile ulivyonitajia ni ngoma ambazo zinajenga mtu. Nani ambaye anawatungia hizo?
Ya kwanza sisi tunafanya kwa kitu kimoja zaidi sana. Ya director anaitwa Eli. Ya na pengine sio yeye tu anaweza akapata idea. Okay, pia na wewe pia unajua kila mtu ana story yake zaidi sana maisha na kila mtu ana maono yake. Na wewe pia unaweza ukawa umepata story, unaweza ukai represent zaidi sana kwake director Eli na akaifanyia kazi, basi tukaenda kuiperform. Yeah, kondo hivyo.
Ngoma zenu nyingi sana zinadili watu ambao wanaishi kama mazingira kama haya hapa hapa kempo, sio kwamba mazingira ya mjini hamna.
Ndio.
Jinsi ulivyoniambia nionyeshe kwamba kazi ambazo mnazozifanya zinaendana na mazingira ambayo tunayoyaishi.
Ndio.
Nini ambacho kina au mna mtazamo gani kwa jamii ya wakimbizi ambao wanaoishi kambini Nyarugusu hapa Kigoma, Tanzania?
Ya vizuri sana. Unajua kuna nyimbo kuna nyimbo inasema hivi, eh? Inaitwa nyimbo gani? Inaitwa ya Jenga Kwanza, yani ni kwaya kwaya fulani hivi. Yani inasema wewe kama mchungaji, wewe kama ni Mkristo, onyesha kwanza Ukristo nyumbani kwako.
Nyumbani kwako. Ibada njema.
Ibada njema nyumbani ya.
Njema nyumbani.
Ibada njema inaanzia nyumbani.
Okay.
Ili watu wengine waje kuichota ibada hiyo kwanza nyumbani ulishapatengeneza, yani pamekuwa free. Yeah, pamekuwa fresh kabisa swadakta. Yeah, hivi hivyo bwana.
Okay.
Eko.
Vizuri sana. Jamii ya wakimbizi waishio kambini Nyarugusu hapa, kutokana na picha zako, unataka wabadilike kitu gani? Watu ambao wanaopata chance ya kutazama movie zako.
Ya kwanza nilikuwa naomba zaidi sana jamii hapa Nyarugusu waendelee kwanza kutufuatilia na wabadilike kile kitu ambacho tunachokikosoa. Kama gisi nilivyokuambia, Losombo ilikuwa inafunza zaidi sana mtu kufata moyo wake, yani mama kumsapoti mtoto wake pale ambapo anapopenda. Kwanza jamii ya Nyarugusu inatakiwa kwanza ibadilike, tuachane na tabia hizo mbaya ya kusema eti wane mwana ine wane mwana tana konda machano wabo bota bana babili wabo bope ngyokala kichitano, hapana. Ya, na pia na haki. Kwanza tuachane na hizo tabia za kijinga, naziita za kijinga kwa sababu hazileti maendeleo. Kwa tuachane na hizo tabia, tufate tabia njema zaidi ya ku appreciate, yani ya ku appreciate moyo wa mtoto wako, wa binti yako. Ya vitu kama hivyo ndio kitu ambacho tunahitaji zaidi sana jamii ibadilike ya hapa kwetu Nyarugusu. Na vilivyo vingi koko koko tuyekeo. Ya.
Owelo ni vitu vile manga.
Koko koko vile.
Haya, watu tunajaribu kuchangana kilugha eh.
Yeah. Ikwetu wa.
Itakupa shida kidogo, lakini watu wengine watakuwa na translate. Hata mimi mwenyewe sinaweza mwanangu, kwani shida iko wapi? Mambo kama hayo. Vizuri sana. Nini ambacho ungetaka kushauria madirector wengine hapa camp ambao wana kweli wanatoa movie, lakini kuna baadhi ya zingine zinakuwa na mkanyagano? Ushauri wako kwao?
Ya kwanza unapoamua kuingia kwenye nini, kwenye movie yako, unaingia kwenye kazi ya sanaa. Siku zote wanatuambia sanaa ni ufundi au ustadi unaowakilisha fikra za kibinadamu kwenye usahihi wake. Kwa fikra, okay? Hacha kwanza usumbufu. Tumia akili zako, zama. Yani maendeleo yanatokana na utendaji wako wa kazi. Okay? Unapoamua kabisa mimi ni director, unatakiwa ufanye kila kitu ambacho kinachohusiana zaidi sana na udirectaji. Acha kwanza uongo. Okay? Acha uongo, acha hasira, kwa sababu hasira zinaponza. Na unapofanya kazi hizi kama kazi za watu wengi, unakutana watu wengi zaidi sana wenye mioyo tofauti tofauti. Kunatakiwa kwanza uache hasira, upunguze hasira. Na tatu, unatakiwa ufanye research, yani ujiongeze, sio tu wa kipindi kile mwaka 2017, mwaka 2017, jiongeze kama gisi wenzetu wanavyojiongeza. Yani dunia inakuwa digital, achana na analog. Ya, jiongeze, fanya research, yani research tumi, yani londa mbo stendede kyo pengangilikolo, yani pafike ili upate kile kingine ambacho kinaweza kika improve zaidi sana kazi yako isonge mbele. Ya, na watu zaidi watakuchagua pia, utapata wateja wengi tu. Ya.
Kwa mujibu wako Elocho, ni kitu gani ambacho wago unakichukia katika kazi yako?
Dharau. Ya.
Hautakagi dharau.
Yani mimi sitaki dharau kweli. Ya. Dharau, yani dharau ndani yake mna kiburi. Yani mwenye dharau ndani yake kwanza mna kiburi. Ya. Kwa sababu unaweza ukajikuta kabisa umeperform movie mbili, movie tatu kama wewe yani queen video, afu kaleta dharau, sio poa.
Nyingi mbona hapo umezungumzia wanawake? Kwani wanaume wapo katika hiyo?
Ndio hivyo, nipo njiani. Ya, unajiona kabisa queen video au king video kabisa, unafanya dharau, unaleta dharau siku zote. Hakuna kitu ambacho ni adui zaidi sana wa kazi kama kiburi na dharau.
Ndio maendeleo.
Ya, adui wa maendeleo. Yani ni dharau. Yani unajikuta kabisa unampigia simu mtu, anajikuta kabisa yeye sijui ndio Beyonce, njoo tupo hapa saa 2, tumepatana saa 2, saa 3, saa 2, saa 1, saa 3. Tuwe kazini, lakini mtu anafika wapi? Location Jesus. Mazingira. Mazingira yetu. Ya. Anafika location na saa 5 na saa 6. Yawezekana kabisa yale maneno ambayo uliomwambia na uliomsii hajasikia, yani alitanguliza dharau na kiburi. Kwa kiburi ni adui sana ndugu zangu, yani tuachane na kiburi kwenye kazi, tuachane na dharau kwenye kazi, ili tupate kufanya vitu vizuri, ili tupate kuendelea pale ambapo tunapohitaji kuendelea. Kwa acha dharau. Dharau ni mbaya.
Kituko ambacho utakuja kukisahau katika maisha yako yote.
Vizuri sana. Mimi kitu ambacho sitokuja nikakisahau katika maisha yangu. Yani nakumbuka kuna wakati niliwahi kufanya kazi kubwa zaidi sana, ni kuhusiana na mambo yangu ya kazi haya ya igizo. Okay? Yani Nikafanya kazi kwa bidii mwanzo mpaka mwisho. Afu kazi hiyo nilifikiri kabisa hii kazi iko vizuri zaidi sana. Lakini mtu ambaye niliyempelekea nini CD wakati yani kipindi cha ma CD, nikampelekea CD, akawa kwanza kuniponda wa. Akasema eti wewe acha, yani wewe acha, yani wewe mjinga kabisa, yani kuniponda mwanzo mpaka mwisho. Yani nikitaka kumaanisha kitu ambacho sitokaa na kisahau kama kukatishwa tamaa ambavyo alivyonikatisha mimi. Yeah. Ni bora mtu unamwambia ndio umefeli, lakini endelea, lazima utafanya nini? Utapata mabadiliko hapo mbeleni. Yeah.
Yani alikuponda kweli?
Yani alikata kabisa, yani kukata moyo.
Akakwambia nenda hata kulima ni kazi.
Yeah. Yani hicho kitu kilinikwaza sana. Yeah.
Okay, upande wa management umekaje?
Uko fiti.
Uko fiti, eh?
Yeah.
Safi sana. Ni nini ambacho ungetaka kuambia watu ambao wanaokutazama sasa hivi na mashabiki wako wote kwa jumla, na wasubiri nini ambacho kitakachokuja kulipuliwa?
Yeah, sitokaa na sahau kuwaambia kipaji cha mtu kipo kwenye damu. Okay? Ya, na mtu anapozaliwa pengine mtu anazaliwa na kipaji chake. Ko naweza nikaongea hivi kwa ufupi. Mtu anapokuwa na kipaji yani nyota nzuri huonekana alfajiri, eh? Ya, jiulize wewe mzazi kama mzazi, jamii kama jamii, kwa nini mtoto amezaliwa anapofikisha miaka 5, miaka 6, eh? Anasema eti mama, mama sitaki kwenda kwayani, sitaki kwenda mpirani. Lakini unapokuja kufanya uchunguzi zaidi sana wa mtoto huyo, unamkuta anaenda na ukota zile redio ambazo zimeharibika, unakuta amejitenga sehemu anatengeneza tengeneza, au pengine hayupo kwenye site hiyo, amesema eti sitaenda kwayani au sitofanya hivyo. Basi unamkuta yeye na mpira tu, yeye na mpira tu, yeye na mpira tu. Au ametoka huko anasema yeye na kwaya tu, yeye na kwaya, yeye mwimbaji tu. Ko vipaji vipo tofauti zaidi. Yani usimkatishe mtu ndoto zake. Na mtoto anapokuwa yupo kwenye kipaji chake, ebu mruhusu afanye kile kipaji ambacho Mungu alichompatia. Pengine hujui maisha yake ya kesho yakoje. Ya, na cha pili kuhusiana na kazi, wasubirieni tu, wasubirieni, vitu vinakuja, vitu vizuri zaidi sana. Tunataka ebembe enu eule bule manga, yani tende ndecho pengangili kolo bamanye nga bechonge tweke babondo. Ende ekyo tendo tocho ngwe. Ende Iswahili yatendwe elundi, lakini bechonge tumotaka ulya mende ulya mutenda brakata, atende mwabyu eko Ebembe to the world. Ndio hiyo.
Okay, mtazamaji wa The JoFa Media, ulikuwa na mimi Charles Msambia bwana. Tumemaliza kwa style hapa. Tunataka Kibembe mpaka iwe siku tunasema hapa. Mtazamaji wa Kibembe tunasemaje? Vitu kama okay, tulikuwa pamoja na Elocho. Mimi ni Charles Msambia. Bye bye, alamsiki. Ciao.